Si rahisi kupata maneno mazuri ya kuzungumza, kupata nguvu ya kusema maneno katika mazingira kama haya ya majonzi, ya simanzi na uchungu mkubwa. Lakini niseme tu kwamba nilipokea taarifa hii kwa mshtuko. Sasa nilikuwa Benin, Cotonou, Benin, kwa agenda ya kutokomeza malaria. Mimi ni mjumbe wa baraza la kutokomeza malaria duniani. Tulikuwa na mazungumzo na mawaziri wa afya wa nchi za Afrika Magharibi. Nilipofika kule ndio nikapata taarifa hiyo. Kweli jambo lilinishtua sana. Nilishtua kwa sababu kabla ya kuondoka kwenda safari nilikuwa nimezungumza naye. Nilimpigia simu alafu baadaye akanipigia tukazungumza. Hatukuwa na jambo lolote, nilikuwa tuna kawaida ya kuwa baada ya muda tunazungumza tu, tunapiga story tu ya mambo mbalimbali. Tukakubaliana kwamba siku nyingi hatujakutana kuzungumza. Basi yeye akirudi safari na mimi nikirejea safari. Nataka nishike. Inasema hii. Mbona ukulipo toka mwanzo? Ya, anasema kwamba tulizungumza naye kabla hapo nilimpigia simu na mimi baadaye sikumpata, lakini akanipigia tukazungumza, kamsalimia kakaangu, alafu tukakubaliana kwamba atakaporejea safari na mimi nitakaporejea tutakutana tuendelee tu kuzungumza. Tunakutana mara kwa mara kaka na mdogo wake kwa mazungumzo ya mambo mbalimbali. Nilipopata taarifa ile kweli ilinishtua sana, si kitu ambacho ulikuwa unakitegemea. Lakini siku zote kifo hakina taarifa. Basi nilieleza tu hisia zangu kwa kupoteza rafiki, kupoteza kaka, kupoteza ndugu, na kwamba taifa pia limepoteza mmoja wa raia wake, watu wake ambao makini, mahiri, wachapakazi, kwa sababu ukiangalia akikusimulia kule alikoanzia mpaka alipofikia sasa, unaona ni kiasi gani mtu anapotumia juhudi na maarifa anaweza kufika, kufanikiwa kiasi gani. Lakini alikuwa ni mzalendo tu, ni mtu aliyependa sana nchi yake, alipenda sana nchi yake, alipenda maendeleo ya taifa letu. Lakini mtu ambaye alikuwa na huruma, alikuwa na huruma na moyo wa upendo. Alikuwa pale ambapo ana uwezo wa kusaidia, hapendi kumwacha mwenzake awe anateseka. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu alimjalia katika jitihada zake hizo utajiri mkubwa ambao ameutumia pia katika kusaidia na wengine ambao walikuwa wana mahitaji maalum. Mtu wa aina yake ni wachache sana duniani. Wachache sana duniani. Kwa hiyo kuondoka kwake ni jambo linalotusikitisha na kutia huzuni. Tungetamani sana tuwe naye, lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu amepitisha hukumu yake. Sisi tunaamini Mungu, tunaamini kwamba kabla hujatoka unaweka naye mkataba kwamba uko unakokwenda utakaa siku ngapi na siku gani. Basi siku ile ikifika hakuna la kufanya. Kwa sababu yoyote, kwa mazingira yoyote, utakuwa unaondoka duniani. Jambo kubwa tu ni nimezungumza na vijana wake na familia, kuwatakia tu moyo wa subira na ustahamilivu katika kipindi hiki kigumu. Na nilichomwambia kwa lugha ya Kiingereza ni kwamba Reginald Mengi lived his life, they should aspire to live his legacy. Kwamba yeye ameishi maisha yake, amefanya mengi, matumaini yaliyopo ni kwamba, ambayo ni yake yeye mwenyewe kama angekuwa yuko hai, ni kwamba pale atakapoondoka duniani basi yale aliyoyafanya yadumishwe, na wa kuyadumisha si wengine, ni wanawe.
Kwa wanayo dhamana hiyo kubwa ya kuhakikisha kwamba hata baada ya yule mzee kwamba ameondoka, lakini bendera ya IPP inaendelea kupepea. Sasa isipopepea, lawama sasa ni kwa wale aliowaachia warithi wake. Namweleza Abdieli, jana nilizungumza na Regina, nimezungumza na mdogo wake Benjamin wakiwa kule Dubai. Lakini ndio hayo, sisi tuwaombee hawa sasa, Regina, Abdieli, ndugu zake na wengine, wahakikishe tu kwamba yale ambayo mzee wao aliyasimamia, aliyaonyesha, aliyaonea fahari, yanaendelea kudumishwa, yanaendelea, bendera ya IPP, bendera ya Reginald Mengi iendelee kupepea. Wakifanya hivyo watakuwa wamemuenzi ya kutosha mzazi wao. Sisi wengine tuendelee kuwa watulivu, tuache uongo, tuache kuingiza yasiyokuwepo, tukaichanganya jamii. Hiyo ndio kama kwetu tunampenda Mengi, basi haya mengine ya uongo uongo, hadithi za kutunga tunga hizi tungeachana nazo. Tuachana nazo, tusubiri ukweli. Ukweli tutaupata. Alifariki Dubai, mdogo wake akiwepo, Benjamin binti yake akiwepo. Kwa hao ndio wana ukweli wenyewe ulivyo. Haya mengine yote mnayosoma soma haya, nadhani kwa sasa hebu yaacheni. Tusubiri watakaporudi wale, watatuambia nini hasa kilichotokea na ilikuwaje mpaka kile kifo kikatokea. Na nyinyi sasa kwenye vyombo vya habari huko, kila mnaolisikia mnachanganya jamii. Ombi langu ni hilo. Maana yangu nayo msije mkayachanganya pia. Asanteni sana.
Na mtazamaji wa Global TV, Mheshimiwa Jakaya Kikwete amezungumza na ndivyo ambavyo anaondoka kutokea hapa mtaa wa Ananasifu nyumbani kwa marehemu Kinondoni jijini Dar es Salaam, huku akisindikizwa na baadhi ya viongozi mbalimbali, mkuu wa mkoa wa Njombe Ole Sendeka na watoto wa marehemu Mengi. Na mtazamaji amemaliza kuingia kwenye gari yake sambamba na walinzi wake, na hivi ndivyo tayari kwa kuondoka maeneo haya, na ameacha faraja kubwa sana kwa watoto wa marehemu, ndugu jamaa na marafiki wote ambao kwa sasa wako hapa kwenye himaya ya marehemu Dr. Mengi. Tunaendelea mtazamaji kukuletea updates za matukio yanayoendelea kutokea hapa, wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania ambao wote kwa pamoja wanakuja kwa nyakati tofauti tofauti ili kuendelea kutoa pole kwa familia ya marehemu Dr. Mengi. Kikubwa tu usikae mbali na Global TV kuanzia YouTube channel yetu, kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Mimi naitwa Catherine Kahabi nikiwa na Hilali Daudi, tukiendelea kukava kila ambacho kinaendelea hapa msibani. Na